Ni mkasa ambao uliibua na bado unaendelea kuibua hisia kali, wengi wakishutumu zoezi lililostahili kuhamasishwa na mafunzo kwa wanafunzi na wafanyikazi endapo kungetokea shambulizi la kigaidi. Ila zoezi lenyewe likageuka na kusababisha maafa. Na hii leo chansela mkuu wa chuo cha Strathmore John Odhiambo amejitokeza na kuomba msamaha peupe kwa yaliyotokea.
And we have to repeat our apology, profound apology to all those who are suffering, all those who are suffering, and all those that have been touched.
Akieleza kuwa pia hakujulishwa kuhusu shughuli ya Jumatatu ambayo pia ilimpiga moyo. Na kufuatia mkasa huo, maafisa kadhaa wakuu wa usimamizi wa chuo hiki wameandika barua za kujiuzulu kama njia moja ya kuonyesha utu na masikitiko kwa yaliyotokea.
My colleagues in the management board expressing their desire to resign, to express their concern and the strength, the weight of the responsibility.
Bwana Odhiambo ameungama kuwa usimamizi wa shule una makosa kufuatia mkasa huo na kuahidi kuwa watasimama na waliofiwa pamoja na majeruhi wengine. Msemaji wa polisi Charles Owino jana alisema kuwa tayari uchunguzi umeanza na hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote yule aliyehusika katika kupanga zoezi hilo.
Hospitali ya Nairobi West ni mojawapo ya zile ambazo manusura wa mkasa wa juzi katika chuo kikuu cha Strathmore waliletwa kwa sababu ya matibabu, na watatu kati yao wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku waliosalia wakiwa chini ya gangaganga za madaktari wa hapa. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, kutoka hospitali ya Nairobi West.